Wanawake wengi huanza kulalamika matatizo ya mifupa mara tu baada ya kujifungua, na pia wengine huishia kunenepa sana mara baada ya kujifungua. Unajua kwanini? Sababu kuu ni upungufu wa madini ya calcium unapokuwa mjamzito. Una share calcium kwa ajili yako na mtoto. Kama unapata kiwango kidogo cha calcium kutoka kwenye chakula, basi ubongo utoa taarifa kwamba baadhi ya calcium itolewe kutoka kwenye mifupa ya mama ili kujenga mifupa ya mtoto. Sasa hapo ndio changamoto ya kusagika mifupa na maumivu ya viungo itaanza, sababu ni upungufu wa calcium. Lakini pia ubongo utoa taarifa ya kutengeneza njaa zaidi ili uweze kula na kupata calcium zaidi kutoka kwenye chakula. Hapo sasa ndio itapelekea kunenepa na uzito kuongezeka. So baada ya uzazi mifupa inakuwa laini na uzito umeongezeka. Hapo lazima uanze kulalamika maumivu ya viungo. UMUHIMU WA CALCIUM. Mama mjamzito na mama anayenyonyesha anahitaji milligramu 1600 hadi milligramu 2000 za madini ya calcium kila siku. Kwa sababu wanawake wengi hawali vyakula bora, huwa wanaishia kupata milligramu 600 kwa siku ambazo hazitoshi. Calcium ni muhimu sana kwa mama na mtoto wakati wa ujauzito na kunyonyesha. Kwa mama, calcium inasaidia kuweka blood pressure sawa na kupunguza kupata magonjwa kama preeclampsia, ambapo husababisha kiwango cha pressure kuwa juu sana. Ni ugonjwa unaoweza kumpata katika miezi ya mwisho ya ujauzito. Calcium pia inamsaidia mama kuweza kupata usingizi mzuri usiku na kupunguza kuuma kwa miguu. Hivyo ni vizuri kupata chakula chenye calcium kabla ya kulala. Kwa mtoto, afya njema inapatikana pale anapopata milligramu 200 hadi 300 ya calcium wakati wa trimester ya tatu, yani miezi mitatu ya mwisho. Pia kiwango hicho kinapatikana kutoka kwenye maziwa ya mama pale atakapozaliwa na kunyonya. Mama akipata kiwango kinachotakiwa cha calcium itamsaidia mtoto kusawazisha blood pressure yake pindi atakapozaliwa. Mwili wa mama mjamzito una uwezo zaidi wa kuweka calcium kwenye mifupa na mwili kuliko mwanamke asiye mjamzito. Hii ni njia ambayo inamsaidia mwanamke mjamzito kuhimili mahitaji ya mtoto katika trimester ya tatu na baada ya kujifungua anaponyonyesha. Kama mama ataweza kupata calcium nyingi wakati wa ujauzito, basi hata baadaye akizeeka anaweza kujikinga na magonjwa ya osteoporosis, kulainika kwa mifupa, ambayo hutokea katika miaka hiyo ya uzeni. Sasa ningependa tuangalie vyakula vyenye madini ya calcium. Vyakula vyenye calcium. Maziwa na vyakula vyenye jamii ya maziwa kama jibini na mtindi vina calcium nyingi za kutosha. Vyakula vingine ni pamoja ufuta, samaki, dagaa, mboga za majani yenye dark green, maharage, mayai, spinach na nafaka zisizokobolewa. Kama mwili wako unashindwa kupata calcium kutoka kwenye vyakula au kulingana na ubora wa vyakula vya siku hizi, BioLife tuna vidonge vya calcium. Usipate shida ya kitafuta vyakula vya calcium kila siku. Wasiliana nasi kwa namba 0673 40 20 24.